Halo.
Mbona ukale?
Narudia tena. Maisha ya uchumba Migomba na Aziza ni maisha mazuri sana ambayo watu tunayaishi. Ukitaka ambao unaohitaji wewe.
Sasa
Lakini mwisho wa siku tusisahau na tusipende kupretend. Yaani wewe kama una gubu lako kama la kwangu mimi mwanangu lifanye lionekane mapema hilo gubu. Kama una makasiriko ambayo ukimuona tu hata mwanaume wako anaongea na mwanamke wewe ushakasirika, jikasirishe mapema mpo kwenye uchumba mwenzako akujue. Wewe ikiwa una changamoto, una changamoto kwenye sehemu uionyeshe mapema mwenzako akujue. Ubaya zaidi unakuja kuingia kwenye ndoa mwenzako hakujui.
Nijua utasema ubaya ubwela.
Ndege mjanja.
Ubaya zaidi unakuja kuingia kwenye ndoa mwenzio hakujui.
Mbona ubaya ubwela?
Mwenzio hajui kama ukifanya hivi unakuwa una gubu. Mwenzio hajui gubu lako linakalia mashariki au magharibi, hajui. Mwenzako hajui komwe lako limegeuka kushoto wala kulia, hajui.
Kwa nini komwe?
Mnakwenda kuanza maisha mapya. Mmeishi kwenye uchumba miaka na mikaka, mmepretendiana, mmeishi miaka 10 kwenye ndoa, mnakuja kuishi mwaka mmoja tu kwa sababu mlikuwa mnaigizana. Huyu anajifanya hataki kununa, anajifanya disminder, yani ajali, anajifanya sijui mtoto mzuri mtakatifu, kila siku kanisani, Jumamosi kanisani na Jumapili, Ijumaa unakwenda msikitini. Jamani, tusiache kufanya ibada, lakini tuache kupretend. Kama wewe ibada unafanya mara moja kwa mwaka, fanya na mwenzako akujua kabisa kama Jumapili mimi sipo kazini, Jumapili mimi sipo kanisani, nimekaa miguu juu naangalia movie. Sio tena baby niko kanisani, si unajua tena. Ukiolewa mama, haya kanisani unaona mwenzako anakuchanganya. Unaona mwenzako unasumbuka.